Ninakupa siri ya uzima milele. Mimi ndio Mungu muumba mbingu na nchi, na maandiko matakatifu yanasema kwamba wapo hapo kati yenu waliosimama watakao kuishi mpaka waone ufalme wa Mungu umefika, mpaka Mungu amefika. Kuna wapo watakanijua.
Nabii Tito anachekesha kama sio mzazi wako. Nabii Tito anachekesha kama sio ndugu yako. Lakini kama ni mzazi wako, ule ni msiba. Na kwenye tuzo zitakazotolewa mwakani za wanawake imara au wanawake shupavu, mimi naomba yule mama mke wa Nabii Tito apewe tuzo, kwa sababu yule mama anavumilia mengi sana. Yaani anavumilia mengi mengi sana. Na nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba Watanzania nyinyi ni wanafiki sana. Watu wanaenda kwenye misikiti, kwenye makanisa kuomba, kumbe Mungu tunaye hapa hapa Tanzania ambaye ni Nabii Tito. Lakini hicho sio ambacho kimenileta. Anachokifanya ndugu yetu Nabii Tito, mimi sifikiriagi kwamba Nabii Tito hana akili timamu. Nabii Tito ana akili timamu, kwa sababu angekuwa hana akili timamu, angekuwa anashindwa, hajui muda wa kuposti, angekuwa hajui namna ya kuandika. Lakini ndiye kichaa peke yake ambaye yeye anatumia TikTok, anajua utawala mzima wa serikali, na ndio kichaa peke yake ambaye anajua kutype vizuri na kupangilia maneno na kupangilia mada. Unaona? Sasa tuachane na hayo. Nabii Tito ana mtoto wa kike ambaye ni mdogo sana. Yule kumwangalia yule binti anaweza kuwa na hata chini ya umri wa miaka 18. Mimi ningeomba, kwa sababu serikali ipo, Nabii Tito kwa sababu mmeshindwa kupambana naye, mmeshindwa, labda mmemuonya, mmeshindwa, nilikuwa naomba kwamba yule binti yake mumsaidie apate msaada, kwa sababu eneo alilopo si sahihi kwa aina ya malezi anayoyapata kutoka kwa Nabii Tito, sio sahihi. Mwisho wa siku tunakuja kuwa na vizazi vya wababaishaji. Nilikuwa na mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya walezi wa watoto ama serikali ama viongozi, kama mmeshindwa kudili na Nabii Tito, naomba yule mtoto ambaye ni mdogo wa kike asilelewe kwenye aina ile ya malezi, kwa sababu akikua kwa vile tunapoteza nguvu kazi. Yaani nguvu kazi ya taifa sio lazima tu watu 100 ama ndio tupate maafa. Hata akiwa mmoja huwezi kujua atakuwa nani. Naomba ikiwezekana yule binti achukuliwe, apatiwe elimu, apatiwe sehemu salama, kwa sababu malezi ambayo analelewa si salama. Tunakuja kuwa na taifa la wababaishaji. Na kwa Nabii Tito, kwa kuwa amesema yeye ni Mungu, siwezi kumpinga, huenda ni kweli, lakini ningeomba akamatwe na asipigwe wala asipelekwe gerezani, apelekwe kwenye chumba. Hicho chumba kijazwe mawe. Baada ya hapo kifungwe ndani ya siku 3 bila kupewa chakula, tuone naye kama ataweza kubadilisha mawe kuwa mkate.
Mimi niliwaambia ujamaa huyu wampeleke Mirembe mapema. Nilishauri sana mapema mno kwamba jamani, huyu apelekwe Mirembe, huyu anatumiwa, huyu sio bure. Kwa sababu gani? Hakuna chizi ambaye anaangalia viongozi tu wa serikali ndo anawatukana, viongozi wa serikali tu ndo anawadhalilisha. Huyu ilikuwa inabidi achukuliwe hatua mapema sana huyu. Kama ni chizi aende Mirembe. Hayo mawazo nilikuwa nishatoa kwa sababu mimi najua. Na serikali ikizidi kumfumbia macho huyu watamtumia zaidi ya hapo, atazalilisha watu. Yaani atazalilisha watu, atakuwa anatukana hivyo hivyo. Hebu angalia kitu alicho alikuwa anaviongea jana. Nonsense. Nonsense. Aweza akamtukana kiongozi wa nchi namna vile. Nonsense. Yaani ni bora tu apelekwe Mirembe mapema kabisa, achukuliwe hatua, apelekwe Mirembe. Akikaa Mirembe huyu, akikaa na machizi wenzake huko atampiga mingumi sana. Wakimpiga mangumi ya kutosha, huyu atakuwa mzima. Kwa sababu mimi niliwaambia tu kama la kwanza, maswali ya kujiuliza. Analipa vipi nyumba? Hela ya bando anatoa wapi? Au watoto wake unaona kabisa mtoto amenenepa, huyo mtoto hapo nyuma, hebu angalia matusi ambayo anatukanwa mbele huyo mtoto hapo nyuma. Anamkosea huyo mtoto. Mtoto anakuwa, kumbukumbu hizo za video zinabaki. Kesho mtoto atakuja kuwa mtu mzima. Kama ni chizi, watu wa karibu kwa nini wasingemwahi mapema kumpeleka huyo mtoto, kumpeleka hospitali?
Huyo mtoto kesho atakuja kuweka sura yake wapi? Tena ni binti, mtoto wa kike. Basi bora yeye na mke wake ni watu wazima, tunaona sasa basi wanafanya labda kwa makusudi, kwa sababu ni machizi labda. Huyo mtoto kesho na kesho kutwa anakatokuwa na maumivu makubwa sana ya kile ambacho baba yake amechokifanya leo. Kwa hiyo huyu anatoa wapi bando? Analipa vipi kodi ya nyumba? Anaijua Instagram? Au ndo machizi mambo leo kwamba ni machizi wa kisasa sasa, ambao machizi ambao wako very smart, machizi wa AI ambao yani wanajua viongozi, wanajua kudhalilisha watu, viongozi wa dini wanajua kudhalilisha imani za watu, machizi ambao wanamiliki simu, wanajua Instagram, wanajua kuupload, anaweka mpaka Insta story, afu mnamuita chizi. Achukuliwe tu hatua. Sisi kama wananchi tunatoa mawazo yetu, achukuliwe hatua. Kama ni chizi apelekwe Mirembe, apelekwe tu Mirembe kama ni chizi, na kama ni mzima achukuliwe hatua ili azidi kuwa mfano kwa wengine, kwa sababu kuna watu tayari hapa hivi wana adapt hichi kitu. Video ni kumbukumbu.
Nabii Tito amekamatwa. Sasa Nabii Tito anavyojipodoa hivyo akienda kule maabusu sijui gerezani akichanganywa na wafungwa wenzake inakuwaje? Yaani alivyopendeza hivyo Nabii Tito alivyojilemba, alafu akutane na wafungwa wenzake wa kiume itakuwaje? Mbona napata mawazo ya kishetani? Nacheka kama mazuri lakini sio.
Pili, naona wanacheza waziri wa utalii. Asante Bwana, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kweli. Ninaona waziri, ninakuona waziri wa mambo ya nje ukifurahia jinsi wageni wanavyoisubiria nchi yetu. Oh, cheza, nakuona hapo, nakuona kabisa mimi Nabii Tito, nakuona ukichekelea, ukimpongeza rais kwa mambo aliyofanya katika nchi hii. Ninaona waziri wa afya akichekelea, akifurahia na madaktari bingwa. Ninaona malaria hakuna tena kwa watoto, vifo vya watoto malaria vimeisha. Ninaona wazee wakifurahia wanatibiwa bure. Ninaona wamekamata kadi za afya bure. Wazee cheza, cheza, sekete, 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 sekete. Ninaona waziri wa fedha ukifurahia mapesa yaliyojaa Tanzania. Oh, ninakuona unateremuka hapo. Serema, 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 serema. Ninakuona hapo, ninakuona kabisa ukichekelea hapo ulipo wewe, mkuu wa majeshi, kwamba nchi yako usalama wa kutosha, mipaka yote imejaa usalama wa kutosha. Oh, nakuona baba hapo unatikisa kichwa. Oh, hebu simama kidogo. Hey, asante mkuu wa majeshi. Oh, asante baba. Yo! Dodoma, Tabora, Mwanza, Kigoma, Mbeya, Iringa, Mtwara.